Shule zinatarajiwa kufungua milango Jumatatu ijayo kuwakaribisha wanafunzi wa madarasa ya 4, 8 na kidato cha 4. Ni tangazo lililoshangaza sio tu wazazi na wanafunzi bali pia washikadau wengine katika sekta ya elimu. Wizara ya Afya inakiri kwamba ilihusishwa katika mashauriano, japo inaonekana kukubali uamuzi huo kishingo upande. Charity Mwangi ana maelezo zaidi.
Maambukizi ya korona yameonekana kupungua katika wiki kadhaa zilizopita. Ni taswira inayoonekana kuwapa wadau wa elimu sababu ya kufungua shule kwa mara ya kwanza tangu mwezi Machi. Lakini hakuna aliyetarajia shule kufunguliwa hivi karibuni, hasa baada ya usemi huu wa rais wiki moja tu iliyopita.
The lives of our children and their health is not a matter for debate.
Lakini hata kabla ya rais kukata jasho la ndege akirejea nchini kutoka Ufaransa, Wizara ya Elimu imetoa taarifa ya kutangaza awamu ya kwanza ya kufunguliwa kwa shule za msingi na sekondari. Bila shaka kila mdau ameduazwa. Kinaya ni kwamba huyo huyo waziri wa elimu alikuwa na ujumbe huu miezi michache iliyopita.
We'll have to wait for another 2 weeks to just see how it happens. And like I said all along, and people keep ignoring, I said we have given January 2021, but it is not cast in stone.
Wataalamu na washikadau wengine wana ati-ati kuhusu hatua hii. Licha ya kukiri kuwa ilihusishwa, Wizara ya Afya pia inaonekana kuafikia hatua hiyo kichwa upande. Katika kipindi ambacho Wakenya wameshuhudia hotuba za Wizara ya Afya kila siku, wizara tofauti zimehusishwa mara kwa mara kufafanua hali halisi katika sekta zao. Lakini Waziri wa Elimu Magoha anaonekana kupuuza mtindo huo uliozoeleka kama kitovu cha taarifa kuu za taswira ya maambukizi ya korona na athari zake. Yaani yote ni kelele za chura mtoni. Acha ng'ombe anywe maji. Wanafunzi wa darasa la 4 katika mfumo mpya wa CBC, wanafunzi wa darasa la 8 na wa kidato cha 4 watarejea shule Jumatatu ijayo Oktoba 12. Muhula huo wa pili utafanyika kwa wiki 11 na shule kufungwa siku 2 kabla ya Krismasi. Watoto watapewa likizo ya siku 9 pekee na kurejea shuleni Januari 4 mwaka ujao. Muhula wa tatu utaendelea kwa wiki 11 na kukamilika tarehe 19 Machi. Mtihani wa KCPE utafanywa kati ya tarehe 22 Machi na 24 Machi mwaka ujao. Mtihani wa KCSE nao utaanza tarehe 19 Aprili na kukamilika tarehe 7 Mei. Hii ina maana kuwa wazazi wanatarajiwa kutayarisha karo ya mihula miwili katika miezi miwili pekee. Kazi kwao. Kinachoonekana kusahaulika ni hatma ya wanafunzi wa madarasa mengine. Hakuna uhakika ni lini watarejea au iwapo watarudia ama kusonga mbele. Charity Mwangi, NTV.